Taarifa kuu ambayo ameitoa Rais William Ruto hii leo, siku ambayo pia vilevile waandamanaji walikuwa wamejitosa kiukamilifu nje ili kuzungumzia masuala ambayo yanawaathiri. Na pia nimewagusia hapo awali kwamba Rebecca Miano sasa amewekwa katika Wizara ya Utalii, na hapo awali alikuwa ameteuliwa kuwa mwanasheria mkuu, na iwapo angekuwa mwanasheria mkuu basi angekuwa ndio mwanamke wa kwanza kuchukua wadhifa wa mwanasheria mkuu, lakini hii leo amehamishwa na kupeleka katika Wizara ya Utalii. Mtazamaji, kumbuka kwamba kutoka mwendo wa saa 4 pia vilevile tumepigia darubini swala zima la wanahabari kujitosa nje na kulilia sauti zao. Na kwa sasa basi nataka tuungane na mwanahabari wetu Brian Mushiri ambaye amekita kambi katikati mwa jiji la Nairobi akizungumza na baadhi ya wanahabari. Wamesema bado mapambano, ila pia wametoa jumbe wakisema kwamba sisi si wahalifu, sisi ni wajumbe. Brian.
Shukran sana Frida kutoka upande wa pili wa studio. Kama ulivyosema, imekuwa ni siku ya wanahabari kuandamana na kusema kwamba uhalali wa waandishi wa wanahabari na pia tasnia hii ya uandishi wa habari iheshimiwe. Ni siku ambayo wanahabari wote wale ambao wanafanyia kampuni tofauti tofauti na pia wale ambao ni wahuru tu, wale ambao wanafanya shughuli hii ambao hawajajiunga ama hawajaunganishwa ama hawajaandikwa kazi yoyote na kampuni zozote za uandishi wa habari, na wamekuwa tu tumezunguka pamoja. Kila mtu hapa ako na firimbi yake. Kuna wale wako na bendera, kuna wale ambao wako na simu zao, kuna wale ambao wanapuliza vipenga, sote tukisema kwamba tasnia hii ya wanahabari iheshimiwe. Lakini Frida, pia nipate kuzungumza na mmoja na pia wawili wa wale ambao waliumizwa wakati wa maandamano kwa sasa, na tunajiunga na mwanahabari mwenza hapa katika jumba kuu la Nation Media Group. Ilikuwaje na ni kwa nini uko hapa Bwana Kimatu?
Mimi naitwa Sami Kimbatu, mimi ni mwandishi wa habari katika magazeti yetu ya Daily Nation, Taifa na kitengo cha dijitali. Siku hiyo nilikuwa kazini na mwanzo kwanza hapa nimeungana na wenzangu ambapo tulikuwa tukiandamana dhidi ya dhuluma dhidi ya waandishi wa habari Kenya. Siku hiyo ya maandamano ya kwanza, siku ya hiyo Jumanne, nilishikwa na mwenzangu, tulikuwa tukirekodi pale City Hall wa Beran Junction. Na hapo ndio polisi walitushika. Kwanza tulikuwa na uniform, tulikuwa na jacket, tulikuwa na vitambulisho na kila kitu. Alafu kwanza tukafungwa pingu na mwenzangu wa K24. Kutoka hapo tukaingizwa kwa ile Land Cruiser ya kwanza. Land Cruiser zilikuwa 8, msururu wa 8. So nilikuwa kwa hiyo kwanza. Tulizungushwa hapa kama dakika 40 hivi. From there tukaingizwa kwa lori. Bado tuko na pingu. Tukiingia kwa lori ndio niligonganishwa kwa ile kiti iko ndani ya lori, nikaumia hapa kwa mgongo na wenzangu wakanifuata mpaka Central Police hapo nje, walipata writhing in pain, ndio nikapelekwa kwa hospitali hapa juu nikatibiwa. Lakini saa hizi naendelea na kupata nafuu. Kwa hiyo kile ningeuliza ni wanahabari. Wanahabari wachukuliwe kama binadamu na hii profession ichukuliwe kama zile zingine. Polisi wafanye kazi yao na waandishi wa habari wafanye kazi yao, na Kenya itakuwa nzuri.
Frida, pia tupate kuzungumza na mwenzetu pia alikuwa na pamoja nasi katika kampuni hii yetu kubwa nambari 1 ya Nation Media Group, Bwana Seth Olale sasa anajiunga nasi. Seth, unafanya nini barabarani? Mara kwa mara wanakuwa nangoja ukiwa hewani, unawaambia hali ni hali, lakini sasa uko barabarani, hali ipi?
Niruhusu kwanza nimsalimie Frida, manake Frida vile vile tulikuwa naye kazini, lakini pia ni jirani wangu, lakini sitasema tunaishi wapi. Lakini kama ulivyouliza Brian, mtangazaji mwenza, kwamba leo tumefika barabarani kwa ajili ya kuandamana, na tuko maandamanoni kwa sababu tunataka haki ya wanahabari uzingatiwe. Manake hivi majuzi tumeona kwamba kumekuwa na mashambulizi dhidi ya wanahabari wenza ambao wamekuwa tu wakitekeleza wajibu wao kulingana na katiba na kulingana na mikakati ya wanahabari. Kwa hivyo tuko hapa nje ya kusema kwamba lazima tabia hiyo ikome. Sisi si adui wa serikali, sisi si adui wa walinda usalama, japo tu tunatekeleza wajibu wetu. Vile vile tunazungumzia Maswala kuhusu access to information. Na Frida, mimi ni mojawapo tu ama mimi ni mojawapo wa wanahabari ambao hivi sasa wamepigwa marufuku kuweza kufika katika majengo ya bunge, na kulingana na katiba hasa kipengee cha 34 na 35 kinasema kwamba sisi kama wanahabari tuna uhuru wa kuaccess information na kutoa taarifa hii hadi kwa raia. Kwa hivyo hatua ya spika wa bunge Moses Wetangula kuweza kuzuia baadhi yetu, hasa mimi kama Seth Olale, tunasema kwamba ni potovu. Hatua hiyo ni potovu na inakiuka sheria. Kwa hivyo sisi tuko hapa kama wanahabari nje tukisema kwamba independence of the media and media freedom has to be upheld by all state organs, including the National Police Service.
Shukran sana Seth, asanti sana. Ni mwanahabari mwenza Seth Olale. Na sasa Frida, ni kukueleza tu tumekuwa tukizunguka, tulianzia hapa katika majengo ya Nation Media Group hapa Nation Center, tumezunguka jijini Nairobi, tulikuwa Moi Avenue, tumefika katika afisi za wale maafisa wa polisi Jogoo House na pia Vigilance House. Zaidi tumefika hadi katika mlango wa ofisi ya Rais William Ruto, Harambee House, na pia tulifika bungeni leo. Tumeweza pia kuwasilisha matakwa yetu mbele ya bunge, mbele ya wale ambao wanatutetea ama wale ambao ni wanasheria, wale wa bunge. Tumeweza kupata kuzungumza nao, kuambia kwamba wasituumize, wasitukandamize. Sisi tunatangaza tu yale ambayo yanatokea. Na zaidi wanahabari pia wanasema kwamba iwapo kuna wale ambao hawajafurahishwa na yale ambayo mwanahabari anasema, mwanahabari yoyote anasema, basi waichukue kama maoni kutoka Wakenya bila kuwavuruga sisi ama bila kutuvuruga sisi wanahabari. Zaidi pia tumefika katika afisi kuu za mawasiliano ama Wizara ya Mawasiliano, Teleposta House hapa jijini Nairobi. Pia tumewasilisha ombi letu kwa yule ambaye ni katibu mkuu Bwana Kisiangani. Hakuwepo ingawaje ametumana hapo chini, na tumeweza kuzungumza na uongozi wa afisi hiyo. Kingine Frida, ni kwamba maandamano yetu yamekuwa ya amani, hata nikueleze kwamba tumelindwa na maafisa wa polisi kote tulikoenda, tumelindwa na maafisa wa polisi, na sasa bado tunarejea, bado tuko hapa tunaandamana Frida.
Naam, asante sana hapo Brian Mushiri, kijana barobaro tu ambaye kiukweli mtazamaji ni